Hiyo ambayo leo hii wanakuwa wageni Singida Black Stars baada ya kucheza mchezo dhidi ya KMC katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge. Dilunga wala hakuna maneno, hakuna Msengi wala hakuna Hassan Nasoro Maulid. Badala yake wameingia kikosini Hassan Kapalata, Ismail Aziz Kada, Maka Edward Mwakaluka pamoja na Saidi Hamis Juma Ndemla. Singida Black Stars wakianza na kikosi chenye mabadiliko katika eneo la mlinda mlango Obasogie Amas, mlinda mlango ambaye amepewa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza leo hii kwa upande wa Singida Black Stars, akichukua nafasi ya mlinda mlango Hussein Masalanga ambaye alianza katika mechi iliyopita, ambayo licha ya mitatu kukosa ushindi lakini pia amekosa clean sheet katika michezo minne mfululizo. Kabumbu ikiwa imeanza kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam. JKT Tanzania, Poku Kennedy CJ Poku tena kampira chini chini, nafasi anaicheza Yakubu Suleiman na kuikamata. Walishanyanyuka. CJ Poku alipiga pasi ya chini chini na alimuona kabisa kwamba Arthur Bada ameitaka. Haya, imepigwa pasi moja ndani huku, nafasi nzuri sasa ile kwa Jonathan Sowah. Arthur! Goal kick. Nafasi nyingine adhimu kweli kweli anaipata Josephat Arthur Bada. Jonathan Sowah alifanya kazi yake ipasavyo na kuutenga ule mpira kwa Arthur Bada, lakini kwa mara nyingine tena Singida Black Stars wanapoteza nafasi ya kuandika goli dhidi ya JKT Tanzania. Benjamin Magulu weka mpira mmoja ndani huku unakataliwa na kunyakwa uzuri na Obasogie Amas. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam. Hatujashuhudia goli lolote zaidi ya kosa kosa. Kabumbu ikianza katika dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu kwa mara nyingine tena katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, Dar es Salaam. Wameanza kwa kasi mno Singida Black Stars. Kofi Ande Kofi ameipitisha pasi ile sasa kwa Arthur, anapenyeza kwa mpira mzuri ndani huku, nafasi ile inaandika goli la kuongoza Singida Black Stars. Jonathan Sowah, goli lake la pili katika ardhi ya Tanzania, goli lake la pili akiwa amevaa jezi ya Singida Black Stars. Alifanya hivyo katika mechi yake ya kwanza kabisa dhidi ya Kagera Sugar katika uwanja wa Liti, na hili ni goli la pili akiandika katika ajira yake mpya kwa Walima Alizeti Singida Black Stars. Na Arthur Bada Josephat aliingia, hakuwa na haraka, well composed, akaona wapi amekaa Jonathan Sowah, akaweka mpira na kusema kwamba sawa, wote tunavalishwa na wakazi Tanzania, lakini uwekezaji tuliofanya ni mkubwa sana, acha tutangulie. Ndicho ambacho anakifanya Singida. Jonathan Sowah, Ernest Malongo weka kosi ndani huku, Arthur Sowah tunakwenda nje. Jaribio la Jonathan Sowah. Jonathan Sowah, Ernest Malongo weka kosi ndani huku, Arthur Sowah tunakwenda nje. Jaribio la Jonathan Sowah alikaribia kuiandikia Singida goli la pili, na yeye mwenyewe pia kuandika goli lake la pili, japo kungekuwa kuna concern ya offside mahala mpira ulipomkuta Jonathan Sowah. Karimu Mfaume na cross nzuri ndani huku, mwamuzi anasema no, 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 hakuna penalty ambayo inatoka namna hiyo. Eric Sasia amekataa kata kata kama mtendaji kata wa kata ya Mkata.
Gonga mgongoni baada ya kutoka kwenye kichwa cha Kennedy Juma, ukagonga kwenye mgongo wa Frank kwa Bena Asing. Singida Black Stars na kadi ya njano anaonyeshwa Josephat Arthur Bada. Hamed Bakari chezewa ndivyo sivyo na Isa Haidar Dau. Ernest Malonga yuko chini. Sowah Jonathan Arthur ameipitisha mali sasa ile tena kwa Jonathan Sowah, ametoka mlinda mlango, lakini anafanya kazi nzuri sana Yakob Suleiman. Bila kutoka kwake na kazi aliyofanya, pengine JKT wangekuwa nyuma kwa magoli mawili. Nafasi nzuri sana ya Jonathan Sowah, lakini alikwenda kufanya kazi bora mno Yakob Suleiman. Mfaume kwa cross ndani huku, nafasi nzuri sana ile kwa Ndemla, amecheza heko mno Abasogie Amas. Ubora ambao unaonekana kwa vitendo wa mlinda mlango Abasogie Amas. Shuti kali mno la Saidi Ndemla. Offside. Offside. Maneno Jafari. Mfaume cheza mpira ndani huku sasa. Nafasi nzuri ambayo mpira unakwenda nje. Jafari Maneno. JKT Tanzania wanajiuliza wanakosea wapi. Amebadilisha sana mechi Maneno Jafari tangu kuingia kwake. Kazi nzuri ameifanya mlinzi wa kushoto Karim Mfaume kuondoka kizingiti hiki cha Morris Chuku na kuweka mpira ndani ambao Jafari Maneno kashindwa kuuzamisha kambani. Na kadi ya njano anaoneshwa Karim Mfaume, kiungwana kabisa. Erisasi anaambia huu si ugomvi. Karim Mfaume lazimisha pasi ndani huku, nafasi nzuri sana ile kwa JKT. Maneno Ismail Aziz inaweka cross ndani, anatoka Abasogie Amas anaujeza, lakini bado haujakaa kwenye mikono yake, anaambiwa amechezewa ndivyo sivyo. Abasogie Amas mikono kichwani. JKT Tanzania hawaamini. Alikwenda juu na mwamuzi Erisasi akajiridhisha kwamba amechezewa ndivyo sivyo Abasogie Amas. Ule ni Morris Chuku, ambiwa ni foul, amechezewa ndivyo sivyo Morris Chuku. Na dakika 90 za mchezo huu zinamalizika katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Mlinda mlango Abasogie Amas akifanya kazi nzuri na bora mno katika lango la Singida Black Stars ambao wanaondoka na alama tatu za ugenini. Wamezikosa KMC Complex, wamezipata Meja Jenerali Isamuhyo. Imemalizika ile vita ambayo Hussein Masanza aliita kwamba ni vita ya jezi, vita ya wakazi Tanzania. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. JKT Tanzania 0, Singida Black Stars 1. Mpaka wakati mwingine, na kwaheri kwa sasa.